Sasa hivi nawapongeza sana rafiki yangu.
Yeah.
Shirika lenu la umeme. Sasa hivi mko very important yani.
Kwa nini?
Umeme sasa hivi haukatiki kama zamani mara kwa mara. Utasikia nga nga nga, sasa hivi imekwisha.
Kaka huyo mama pale. Mama kanyoosha pale sawa sawa bro. Yaani tena ukizingua tu mtumishi wa serikali. Yaani kama wewe sio mfanyakazi mzuri.
Habari jamani.
Ah, salama dada, mambo.
Poa, nauza uji jamani. 500 500.
Ah, tuwekee dada, tuwekee tu. Tuwekee bwana.
Nikusumbue kidogo.
Ah, hamna shida, hamna shida.
Na wewe nikuwekee.
Aya, niwekee dada yangu. Mimi kwa uji tena. Mimi ndo mkulu nzinza.
Ah, kumbe huna sukari?
Ngoja nikuwekee.
Ah, sawa.
Vipi kaka, nani kuwekee?
Niwekee kidogo dadangu.
Nani samani? Niongezee tena kidogo ile.
Hatari.
Kaka.
Eh.
Tuko pamoja nadhani eh?
Ya, tuko pamoja kaka.
Tuko pamoja eh?
Tunywe uji bwana.
Haya.
Pole. Mungua.
Eh.
Pole jamani. Yaani unaonekana vitu vya moto huwezi kabisa jamani.
Mm.
Pole sana.
Ah, asante.
Haya basi mimi nina wateja wengine.
Eh.
Ngoja niende hapo niendelee kuuza.
Ah. Sawa, umeangusha hii.
Ah, sawa. Ah, eka eka hizi.
Eh.
Hichi tu ngoja nikiweke hapa. Lakini sasa mimi bado naendelea biashara yangu. Kuna kaka hapo hapo bado nawapelekea uji. Kwa hiyo nilikuwa naomba pesa yangu. Alafu vikombe nitavikuta hapa.
Ah, sawa sawa. Hamna shida. Shilingi ngapi?
1000.
Ah, 1000. Okay. Ah, dada. Sasa unajua nini? Ah, unajua sisi watumishi wa serikali huwa tunapenda kuwasapoti wajasiriamali kama nyinyi. Sawa, kwa hiyo hii ya kwako yote.
Kwa hiyo yangu kaka.
Chukua yote.
Asante sana kakaangu, Mungu akubariki.
Asante. Ah, sasa. Samahani lakini kama hautojali.
Sawa, hamna shida.
Ah, nilikuwa na shida kidogo. Nilikuwa naomba namba yako ya simu dadangu. Tafadhali dadangu nakuomba please. Anyway. Dada, sio kwamba nakununua, la hasha. Ila naona namba yako ya simu ina thamani kubwa sana kuliko hata hii pesa ambayo nakupa. Tafadhali naomba namba yako ya simu. Dada, usikatae.
Mama siara. Afu mtundu we kaka.
Inaita? Okay.
Ah, jamani mimi nawaacha.
Ah, karibu eh.
Asante.
Kaka.
Ha?
Kaka.
Eh?
Umeuelewa mchezo kwa muuza uji?
Ah, ndugu yangu. Yaani yule dada ana kila kitu ambacho mimi nakitaka. Bro, nakuahidi yule atakuwa shemeji yako. Kwanza uji wake mtamu.
Yeye mwenyewe atakuwaje?
We!
Si ni mtamu zaidi?
We!
Salama.
Nauza uji kakaangu. 500 tu.
Asante sana. 500 tu. Kuna vikombe vingapi humu ndani?
Vibaki kama vitatu hivi.
Vikombe kama vitatu yani.
Eh.
Okay, sawa, haina shida. Mimi nitachukua vikombe vyote vitatu.
Nitashukuru kakaangu, maana nimezunguka jua kali. Nitashukuru sana. Kwa hiyo nikuwekea au?
Usijali. Si vikombe vitatu.
Eh.
Ila na maongezi nawe kidogo tu kama utojali. Unasikia?
Sawa, hamna shida.
Haya. Utachukua vikombe vyake vitatu, utachukua 5,000. Unasikia? Ikiwezekana chichi unabaki nao kabisa moja kwa moja.
Nashukuru kakaangu, asante sana.
Okay. Unaweza kusogea hapa karibu. Sogea tu, usijali. Sogea, sogea tu. Unaitwa nani?
Naitwa Asma.
Asma. Asma. Asma, nikusifie kwanza. Yaani wahenga kweli, wahenga wakiongea maneno yao hayakosei kabisa, yako sahihi. Unajua kila shetani na mbuyu wake. Yaani mimi nilivyokuona tu pap, nilivyokuangalia tu, yaani wewe ndo mbuyu wangu mimi. Haki ya Mungu.
Usinitanie mimi kweli.
Haki serious. Yaani nimekupenda, umeniconfuse akili kabisa yani.
Nashukuru. Lakini mimi pia ndivyo kuona, yani unavutia kaka kuanzia juu mpaka chini. Yaani kama yani mkongo si mkongo na huo uchebe ndo balaa.
Okay. Anyway. So nige namba yako ya simu.
Na okay, hamna shida. Yep.
Inapatikana ila lakini.
Hii inapatikana.
Fresh. Okay, that's clear. Kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
Sawa, niambie.
Natumia dakika hii moja tu. Sababu uji sishanunua wote wapo. Haina shida, si ndio? Kwa sababu ni biashara nimeshanunua yote. Sasa mimi naomba tuingie ndani. Dakika moja tu natumia.
Hebu hebu. Sikiza nikwambie kitu kakaangu. Nashukuru uji ushanunua na namba ya simu nimeshakupatia. Swala la kuingia ndani mimi siwezi kwa sababu mimi niko kikazi zaidi kakaangu, na hii ndo biashara yangu. Namba ya simu nishakupa, tutawasiliana. Kwa hiyo.
Patikana basi. Inaita kaisha. Hai kaisha. Hey.
Karibu.
Asante.
Karibu hao. Karibu.
Hamna, hapa hapa tu.
Ano, twende ndani tu.
Hapana.
Twende ndani, tuingie ndani.
Mimi ndani siingii. Panatosha hapa hapa.
Dada, hamna shida, twende tu ndani.
Hapana kakaangu. Hata hivyo ulivyonipigia simu nikajua moja kwa moja utakuwa umemisi uji wangu na ndio maana nikawahi.
Ni kweli dada. Kiukweli na hamu sana uji wako. Lakini leo niko tofauti kidogo. Nilikuwa na hamu na wewe. I mean, nataka tuongee kidogo kwa sababu nimetangia ile siku nimekuona, nimevutiwa sana na wewe dadangu. The way ulivyo, una heshima. Nikasema basi nitakuita nyumbani. Hapa mimi nakaa mwenye nyumba yote. Nimepanga nyumba yote, niko peke yangu. So nikasema tukae tuongee, kama tutaelewana sio mbaya. Tuingie kwenye mahusiano, baadaye uwe mke niwe mume. Hakuna shida. Ndio maana naomba tuingie ndani, tukaongelee ndani.
Hapana kakangu, kwa hilo swala ambalo unalihitaji mimi siwezi. Mimi nipo kikazi zaidi, yani namaanisha biashara.
Haina shida. Na najua wewe unalenga kwamba umetumia gharama, unafanya biashara na muda wako wa biashara. Sikiliza. Samahani sana. Naomba, sijui gharama zako ni shilingi ngapi kwa muda nitakaotumia na wewe. Na sijui hii chupa ina gharimu shilingi ngapi, mimi sijui. Naomba nikupe pesa hizi hapa. Kamata, kamata. Kama hazitoshi niambie nikuongeze. Yaani lengo langu sitaki nikuharibie malengo yako, lakini pia nakuhitaji wewe kwa moyo wangu wote. Tafadhali.
Kwanza asante kakangu kwa pesa ambayo umenipatia. Lakini kitu kingine, Hicho kitu ambacho nakihitaji mimi siwezi. Yaani nakuomba sana, siwezi kufanya hilo swala. Mimi nipo kikazi zaidi. Ila ninachokuomba, niko chini ya miguu yako. Usikose kunipigia simu muda wowote. Naomba unipigie. Kwa hilo utanisamehe.
Anyway, bye. Nakupenda.
Ah, kaka zangu, mimi nahitaji kupeleka uji pale, kuna mafundi wameniita. Sasa nilikuwa nahitaji pesa yangu.
Shilingi ngapi unadai?
Ah, 1500 tu.
Ah, sawa. Nawalipia hawa.
Ah, sikiliza. Hii hapa. Mimi nimelipia wote hawa na chenchi baki nayo.
Asma. Kwani kuongezee kidogo. Sawa. Nataka uzidi kupendeza. Usijali, chukua tu. Shika nai. Takupigia baadaye.
Haya, sawa.
Shemeji yangu, samani kidogo. Mimi niko nataka kujua tu kitu kimoja kati ya bwana Sopa na bwana Tetesi. Hapa nani ni mtu wako? Maana kila siku watu wanagombana sana hapa maskani. Huyu anasema mtu wake, yule anasema mtu wake. Mimi nataka kujua tu kati ya hapa nani mtu wako?
Afu kaka mkorofi. Lakini hamna shida, swali lako umeniuliza zuri. Mimi kesho nitakuja mapema sana. Alafu nitakwambia rasmi nani na mahusiano naye.
Yule shemeji yenu nilishawaambia ni shemeji yenu, mumheshimu.
Acha maneno yako mengi, bado hajataja. We vipi unataka kujiproud kuna kuungaunga hela hapo?
Kwa mimi jinsi nilivyomuelewa, kaniambia suni tu atataja. Ingekuwa vizuri tungesubiria ataje.
Usubiri nini kwenda kusoma ujue hata picha uone kaka. Mimi mtumishi wa serikali. Huyu bodaboda wapi na wapi?
Wewe sikiliza, huyu muongaji, hawa ndo wanaoliwa hawa, hana lote.
Ah, mimi kwa samaki. Wewe unaliwa, wewe unaliwa.
Asma, mama.
Poa, kwema.
Kwema vipi?
Safi.
Mbona kuanzia shule zimefunguliwa sijakuona shule? Halafu wenzetu tushaanza kusoma na masomo yanakupita. Na elimu ndo kila kitu hapa duniani. Elimu inakusaidia wewe na familia yako. Alafu pia ukiangalia Mama Samia amejenga majengo mazuri, ameleta vitabu vizuri, ameleta na madarasa pia mazuri, hasasa kwa kiwango sisi cha form 3 kwenda form 4. Kwa nini hauonekani shule? Alafu unajifanya unauza uji, kumbe unauza utu wako. Asma, unatakiwa kusoma ili kulinda utu wako. Na tunasoma kwa ajili ya kusaidia maisha yetu ya baadaye. Kwa nini wewe upo hivyo?
Sikiza ngombe rafiki yangu. Wewe umepata bahati ya kusoma, basi endelea kusoma. Sawa? Kuhusu maisha yangu wewe hujui. Alafu kitu kingine, achana na maisha yangu, yatakuumiza kichwa.
All right. Sasa wewe umejiwahi mapema ili iweje yani? Sikiliza blaza, leta usafiri wa maana sasa. Usafiri gani huo? Hiyo pikipiki mtu akikaa analia hapa na Mbagala, analia mwanzo mwisho michozi tunamtoka. Hiyo chombo hicho. Ukikaa pikipiki na vibe una vibe tu sasa chombo gani hicho ndugu yangu? Tafuta gari ndogo nzuri kama hii, wewe unakaa kulia, mtoto kushoto, bana. Mwanzo mwisho tu anakula AC, safi kabisa.
Nyewe tu serikalini, maneno mengi sana. Hiyo gari yenyewe unakuwa nayo hapo ni ya mkopo hiyo. Na hili mimi hapa bodaboda hapa ni mali yangu mimi, namiliki mwenyewe. Lakini ile gari ya mkopo, We vipi? We subiria mtoto aje anikubali mimi Mnyamwezi hapa. We vipi?
Ah, samahani dadangu. Kwani ni wewe au?
Ndio mimi.
Hata mimi mwenyewe siamini macho yangu.
Jamani, mimi nilikuwa nafanya ile biashara ya uji ili niweze kuokoa elimu yangu. Kwa sababu mnavyoniona hapa, mimi ndio baba, mimi ndio mama. Sina tegemezi lolote. Na nilifanya hivyo ili niweze kujinunulia vifaa vyangu vya shule, maana sina mtu wa kunisapoti. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana kwa msaada wenu, maana bila nyinyi sijui hata ningekuwepo wapi. Kuhusiana na lile swali la jana kuhusu mimi na mahusiano na nani, mimi na mahusiano na
Kwa hiyo wewe Asma umefanya shuleni hapa kama sehemu ya kubuy time tu, si ndio?
hapana.
Kwanza alikuruhusu uingie darasani ni nani? Sina kuuliza. Alikuruhusu uingie darasani ni nani? Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Hii sio sehemu ya kupoteza muda. Hapa ni shuleni. Na umekuja kusoma. Lakini wewe unaonekana kabisa dhamira yako sio kuja kusoma. Hebu just imagine ni miezi miwili sasa toka shule ifunguliwe. Wewe unakuja leo? Hivi unakuja leo kweli shuleni Asma? Uko serious wewe? Eh? Alafu taarifa zako tunazo. Taarifa zako tunazo tena za kutosha. Wewe kuna shughuli nyingine unaifanya mtaani. Tumepata taarifa zako kwamba wewe unajiuza. Kwa hiyo unaacha kusoma Asma, unaamua kufanya biashara haramu kabisa, tena biashara chafu kabisa. Una akili timamu wewe?
Mwalimu, hicho hicho ambayo mimi mbona sifanyi? Kuhusu maisha yangu wewe unajua. Mimi nafanya ile biashara kwa ajili ya elimu yangu tu. Mimi sifanyi kitu kingine.
Wanafunzi wa design kama ya kwako wapo hapa shuleni na ninawafahamu. Usinifanye mimi mpumbavu, sina akili.
Lakini mimi sifanyi hayo mambo.
Nisikilize. Tusipotezane muda hapa. Chukua mabegi yako, kila kitu kinachokuhusu nyumbani. Sitaki nikuone shuleni hapa. Unless kama unataka kurudi shuleni kweli hapa. Na unataka kurudi kuja kuendelea na masomo, uje na mlezi wako hapa. Sitokupokea kuja peke yako. Kwa hiyo naomba chukua begi lako, chukua kila kinachokuhusu nyumbani. Ondoka sasa hivi, unasubiri nini hapa? Asma. Unajua Asma, mimi siku zote nipo upande wako. Ila wewe hujui tu. Jitahidi sana kuwa upande wako. Lakini Asma, kinachoshangaza ni kitu kimoja. Nasikia tu wenzangu wanajibwedea tu. Wanajipigia tu. Lakini mimi una time na mimi kama unioni. Sasa Asma, nataka nijifahamu kuanzia sasa. Nataka nijue tu. Lini Asma na mimi utanipa utamu nionje? Eti Asma. Asma, trust me. Siku utakaonipa utamu utaenjoy sana. Na kama unavyofahamu, mimi kwangu hela sio tatizo. Nitakupa kiasi chote cha pesa utakachohitaji. Kwa hiyo niamini. Sasa unaenda wapi sasa? Wewe Asma? Ah, poa, nenda. Ngoja tutaona.
Polisi nini?
Hapana.
Vipi, una shida gani?
Sopa, naomba nisaidie.
Nikusaidie nini?
Nimefukuzwa shule. Na mtu pekee aliyobaki kunisaidia ni wewe. Nakuomba unisaidie Sopa. Sina mtu wa kumwambia matatizo yangu. Nimekuona wewe ndo mtu pekee unaweza ukanisaidia. Nakuomba nisaidie.
Sawa, nimekuelewa. Hebu niambie nikusaidie ni sijaelewa umefukuzwa shule vipi yani? Sijaelewa shida nini?
Kuna mambo tu yametokea shule, kwa hiyo nimefukuzwa na nimeambiwa nikitaka kurudi shule niende na mzazi au mlezi. Na nikiangalia mimi nahitaji kusoma. Kwa sababu nikisema niache shule sasa maisha yangu yatakuwaje? Nakuomba Sopa unisaidie. Nahitaji uende tu kama mjomba wangu. Please naomba.
Okay, Asma, sawa nimekuelewa. Labda nikuulize kitu kimoja. Endapo mimi nikikusaidia wewe ukarudi shule, nitapata faida gani katika hilo?
Usijali. Najua kuna kitu unahitaji sana tu. Nitakupa kitu ambacho unahitaji wewe kwenye moyo wako. Yaani chochote utachokitaka nitakupa. Na kitu ambacho uko unapiga kelele siku nyingi pia nitakupatia.
Sawa, funga kwanza. Basi sawa, hamna shida, hamna shida. Kama umeniahidi hivyo, lakini hakikisha ahadi yako inakuwa ni ya ukweli kwa sababu mimi huwa sishindwi kitu. Sawa. Kwa hiyo ni wewe tuna ahadi yako. Tafadhali naomba usije ukaniangusha.
Sawa, kuhusu shule tunaenda lini?
Nitakupigia sijali.
Haya, sawa.
Sawa. Vipi umekula?
Hapana.
Okay, sawa. Kama basi chips uenjoy mtoto, sawa?
Asante.
Asma nakupenda lakini naogopa. Mwanafunzi wewe.
Ah, bosi.
Bosi nitakuwa mimi bwana.
Niambie tajiri.
Safi.
Wema.
Wema.
Upo?
Nipo.
Mbona uko peke yako vipi?
Asma, wewe hujui kilichotokea maskani au unajizima data?
Hasa najua kitu gani ndugu yangu? Au utakuingia nawe kwenye mfumo? Kama unataka kuja niambie.
Yaani Asma, wewe ndio chanzo ya matatizo yote hapa maskani. Watu waelewani, watu wanataka kupigana, watu wanataka kuumizana kwa ajili yako. Hivi ninavyokuambia hivi, ulivyowajibu tu kwamba yeye ni mwanafunzi wa shule, yaani sawa sawa umechukua lile tui la nazi lile umelitia kwenye mlenda. Hapa watu hawaelewani, chanzo ni wewe.
Mimi. Hey! Mbona hapo bado ndugu yangu wataumia sana. We baba, hebu niache kidogo. Uji unauza unanunua ama vipi?
Sasa mimi Asma, mimi mwenzewe, hela mimi napata wapi? Mimi mtu akitonga, wale ndo mabosi zangu. Waje mimi nidandie.
Tajiri huyo wao.
Hebu niachilie. Wewe sitaki unizoee. Umenielewa? Ondoa kabisa mazoea na mimi.
Hayo ndugu yangu. Au leo kisa sijavaa vimini eh? Sijapendeza jamani. Lakini mbona hata kijola kinanikaa babu?
Allah.
Kwani shida nini? Nimekosea nini? Hebu niambie.
Nimeshakwambia tu sitaki tuzoeane kabisa, umenielewa?
Basi bwana Uchebe, naona leo una hasira. Vipi kuhusu uji, unakunywa au vipi?
Wewe umesikia mimi mgonjwa? Uji wako pelekea hospitalini wagonjwa. Mimi sio mgonjwa. Umenielewa eh? Hivyo piga mstari hiyo.
Babu, utake utakunywa, usipotaka utakunywa. Mimi ndo Asma, mama muuza uji.
Mama wewe. Bwana kwema?
Niambie mwanangu.
Safi blaza.
Maskani fresh hapa.
Hapa hakuna ng'ongo. Pako pazuri tu. Karibu bwana.
Ah, asante mwanangu da.
Na kukupozea ndo ninapokupozea. Kwa babu. Sitaki uji, sitaki uji. Unataka nini wewe? Usipokunywa uji wangu. Yaani uji wangu ukatae, una wazimu wewe. Hey! Haya kipenzi, uji utae. Vipi nkunyweshe kipenzi?
Ah, usininyeshe bwana.
Kunywa baba.
Ah, acha tuna.
Kunywa.
Inatosha Asma.
Kweli. Una kifua we kaka.
Ah!
Vipi naye bosi mkwekee?
Mpe uji, mpe uji, mpe uji.
Nimpe.
Mpe uji mtamu hatari.
Sasa bosi kashasema.
Ehe.
Mimi nikatae, mimi nani? Mimi nani? Mimi nani?
Wenyewe huu.
Haya jamani.
Kijiko chako hiki.
Asante. Vipi ujua leo mnauonaje lakini?
Mimi nakujua wewe unaga shombovu wewe, una shombovu wewe.
Akosei.
Fundi, fundi.
Kabisa.
Ah, mnanichekesha sana jamani.
Sasa rafiki yangu, wewe jichekeshe chekeshe tu. Dada kashasema yeye ni mwanafunzi. Sasa sijaelewa umejipanga vipi hapo.
Toshi ndugu yangu, toshi eh? Sisi wauni hatujali Asma, sisi wauni hatujali. Mara nyingi sana tunazingatia nini? Condom. Si ndio Asma?
Kondomu?
Eh.
Mama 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 mama. Mbona mnanivuruga mimi? We baba una maneno makali. Niende mimi. Maana mpaka mnanitamanisha. Shule yenyewe nitaacha kusoma sasa.
Jamani! Kazi.
Kazi narudi tena pale.
Ah, karibuni.
Asante sana.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba. Karibuni sana.
Asante sana.
Mwalimu, huyu ni anko wangu. Maana uliniambia nisije shule bila mlezi au mzazi. Kwa hiyo huyu ni anko wangu ambaye ndo ananisimamia kila kitu.
Okay. Anko, karibu sana.
Asante sana mwalimu. Mwalimu, awali ya yote kwanza nitoe shukrani za kipekee sana kwenu walimu, kwa maana mnafanya kazi kubwa sana. Najua taifa letu bila walimu ni sawasawa na bure, maana hata wa mawaziri, wabunge na viongozi mbalimbali wamepita kwenye mikono yenu. Yaani nyinyi ndio mmewajenga, wamekuwa viongozi katika taifa letu. Lakini cha pili nikupe pole kwa sababu ya malezi yenu. Ni mengi sana ambayo mjomba wangu ameyafanya kwenye shule yenu, na nyie kama walimu mmekuwa mmemvumilia labda kwa muda mrefu sana, isipokuwa kwa kipindi hiki mkaona kama shule tuchukue hatua fulani.
Kweli kabisa.
Na mimi leo nimekuja kama mzazi au mlezi wa Asma. Lengo langu ni kumwombea radhi, lakini pia ni kuwapongeza walimu kwa kazi nzuri mnayoifanya.
Sawa sawa.
Unajua mwalimu, wewe ni mzazi kwa upande wa pili.
Of course.
Sasa mtoto anaponyea mkono huwezi kuukata,
Ah, ni kweli kabisa kabisa.
utausafisha, utabaki nao, si ndio?
Okay.
Na mimi najua kwa kazi yenu mnayofanya lazima kuna muda mwingine kama wazazi tujitoe tu kuonesha ile hali ya busara. Niende nikamwambia bwana mwalimu samahani kwa vitendo.
I see. Mjomba, unajua hakuna tatizo kubwa na wala hakuna jambo lisilokuwa na usuluhishi likaisha.
Yeah.
Haya ni mambo ya kawaida tu, na nafikiri limeisha hilo swala, usio na wasiwasi, sawa?
Asante sana.
Lakini kiitifaki huyu hatuwezi kumwacha hivi hivi bwana, tandike hata fimbo mbili tatu ili kidogo ionekane kwamba ameadhibiwa. Hatuwezi kumwacha hivi hivi.
Sawa, hamna shida, sawa.
Lakini kuwa na amani kwamba limeisha, sawa eh?
Sawa, ya sawa, hamna shida.
Wewe kuwa na amani kwamba limeisha, kwa sababu haya mambo unajua inatakiwa kidogo unalainisha kama hivi, unakuwa kidogo mambo yanakuwa yanaenda. Kwa hiyo sasa nafikiri ili mambo yasionekane kwamba yamechanganywa changanywa, tungemwazibu tu. Ili jambo naomba ulifanye wewe mwenyewe, wewe si ni mzazi.
Aye.
Ulifanya mwenyewe hili jambo. Tandike fimbo tatu au tano afu tumalizane naye.
Sawa, sawa.
Wewe hebu inuka. Sogea hapa.
Sogea.
Hebu sogea hapo.
Toa begi hilo, toa.
Hapo. Tandika vizuri, usiogope.
Sawa, hamna shida.
Sawa?
Shika. Shika. Shika basi, inama kwanza hivi.
Anko.
Hebu inama bwana, mbona tunasumbuana? Hebu inama.
Anko! Anko.
Mjomba.
Anko naumia.
Hebu niache, nimekupiga, nimekugusa. Hebu shika huko.
Anko! Anko.
Wewe. Nimekwambia lala, acha kunisumbua, sawa? Hebu lala, hebu shika.
Anko, naumia.
Eh?
Naumia.
Unaumia nini? Hebu acha. Ah, mwalimu. Mimi naona kama tungemsamehe tu au?
Anko, mimi silikwambia toka mwanzo limeshaisha.
Nimesha?
Tumeshamsamehe limeisha.
Ah, okay.
Kwa hiyo anko usiwe na wasiwasi.
Sawa.
Wewe nenda darasani. Sawa? Chukua vitu vyako, kimbia darasani sikuone hapa.
Mwalimu, basi sawa baadaye.
Basi anko nafikiri hamna shida.
Ah, asante.
Malezi mazuri sana.
Asante.
Hongera anko bwana.
Asante.
Haya bwana, siku nyingine.
Sopa, asante sana.
Naam.
Baadaye nitakuja nyumbani. Sawa?
Okay, sawa, hamna shida.
Baby.
Allah.
Wow.
Allah.
Vipi? Mbona uko hivyo?
Grace. Aliyekupa kibali kuja kwangu bila taarifa ni nani?
Taarifa? Kwa mchumba wangu nije na taarifa? Toka lini? Okay, sawa. Taarifa nilizokuletea, kuanzia sasa nimerudi chuo, niko nyumbani.
Hayo mimi hayanihusu. Haya ni ya kwako. Sikia. From now ukija kwangu wewe unatoa taarifa. Sawa. Kitu ambacho mimi nimezoea kuja kwangu bila kulipa taarifa ni viwili tu. Umeme na maji, na sio kitu kingine. Naomba unielewe katika hili.
Mbona umebadilika hivyo? Kuna nini? Na huo utaratibu mbona haukuwepo hapo awali?
Maisha yangu mimi ndio chairman wa maisha yangu. Napanga ratiba za maisha yangu hapa kila siku. Ukija kwangu tu. Asma.
Allah. Allah.
Aha. Kumbe hiyo ndio sababu inakufanya uniambie nije kwako na taarifa. Unaogopa ili nisikufumanie. Sasa mbona umefeli? Unatembea na mwanafunzi? Sawa. Nashukuru.
Wewe unaenda wapi?
Sikiliza Sopa nikwambie. Umenifanya nimegombana na watu wote ninaowapenda na kuamini kwa sababu ya kukupenda wewe. Na kumpenda mtu sio kosa. Mi moyo wangu umekupenda na umefika mwisho. Usiufanye moyo wangu ukaingia kwenye vita ya mapenzi. Umenielewa?
Sitaki, na unachokipanga hakitofanikiwa. I swear to God. Nakwambia.
Asma. Samani, nilikuwa na maongezi na wewe kidogo. Naomba tuongee tafadhali.
Sopa, huna haja hata ya kuwa na maongezi na mimi. Kiukweli Sopa, wifi yangu ni mzuri sana. Ni mwanamke ni mzuri, ni mwanamke ambaye anavutia. Ana kila sababu ya kuwa na wewe. Na anaonekana ni mwanamke ambaye anakupenda sana. Yaani kama mimi mwenyewe ningekuwa mtoto wa kiume, wallahi nakuwa pia ningekuwa na yule. Kwa sababu ni mwanamke ambaye ana kila sababu ya kuitwa mwanamke. Mimi acha tu nikwambie kitu kimoja. Umepata mwanamke. Ni mwanamke mzuri sana, atakufaa kwenye maisha yako. Mimi naenda kwenye biashara zangu. So tutawasiliana baadaye.
Lakini Asma, yani mambo hayako hivyo kama unavyodhani wewe. Yani hayapo hivyo kabisa Asma. Mi simpendi kivile. Asma.
Oh, wow. Sister. We dada. Ha? Kumbe Asma.
Karibu uji.
Kwani siku hizi unauza uji?
Ndio ticha, hii ndio biashara yangu mimi ambayo inanifanya mimi ndo nasoma, najinunulia mavazi, kila kitu. Kwa hiyo ndio biashara yangu. Kuna muda hata unaona mimi siji shule, nakomaa na biashara yangu. Ila tuachane na yote ticha. Kwani unakaa mitaa ya huku?
Ah, mimi sikai mbali sana kutoka hapa. Nipo mbele tu pale. Kuna nyumba moja iko kuna mtaa umeandika pale kibao umeandika kwa Mzee Masi. Ndio nipo mazingira hayo.
Okay. Basi sawa, uji basi uniunge. Haya.
Wewe niwekee, haina shida. Haina shida. Ngoja. Asante.
Njoo niambie.
Ah, aisee mtamu.
Kweli eh?
Ni mtamu kwa kweli aisee.
Lama. Nakuja ndugu yangu, nisubiri we. Kuna mteja nimekutana naye hapa barabarani mara moja. Sawa, hamna shida, nakuja. Hamna bwana, siwezi kuchelewesha. Aya, poa.
Sema kumbe una simu. Mimi nikajua simu hauna bwana. Kumbe una simu.
Hapana, lazima niwe na simu maana hii ndio biashara yangu.
Basi sawa, haina shida. Basi kama hutojali ungeniandikia namba zako hapa. Sawa, alafu nitakutafuta simu. Sawa? Niandikie namba zako. Alafu na simu nzuri.
Ndio majukumu.
Ngoja nikuvipi basi au nitakutumia message. Ah, sawa, haina shida. Sijakulipa bwana. Mbona unataka kuondoka hivyo?
Yaani nina haraka, huyo mteja wangu ni balaa.
Unataka uache mpaka hela yako? Ah, Asma bwana, usinifanyie hivyo bwana. Ngoja kwanza nikupe pesa yako. Sababu huu uji unaendana. Ngoja kwanza. Nafikiri hii.
Sasa hapa ndo kwanza wewe ndo mteja wangu wa kwanza. Chenchi.
Hapana, baki nayo, haina shida. Wewe baki nayo.
Basi hamna shida.
Haina shida.
Aya, kwa heri. Aya, asante.
Haya, kwa heri. Sawa, tutaonana.
Aya.
Haya.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ah, uji umenishinda aisee.
Kwa sababu unajua wanafunzi wetu hawa bwana. Unakuta njia iko vizuri tu. Alafu unashangaa jibu tofauti. Usipokuwa nao makini hawa. Hawa bitu nao makini sana ndugu yangu. Karibu.
Wanafunzi wetu bwana.
Naam.
Sasa mwalimu, mimi kuna jambo kidogo nataka nikuulize, maana natafakari nashindwa kupata mwangaza mzuri. Kuna huyu mwanafunzi au huyu mwanafunzi Asma huyu.
Ah, okay, Asma ndio.
Yes. Huyu mwanafunzi sisi kama bodi ya shule wote kwa pamoja walimu tulimsimamisha. Tulimsimamisha wote kwa pamoja tukakubaliana. Lakini wewe uliingilia kati mwalimu. Uliingia kati ukaanza kumtetea mwanafunzi huyu apate kurudi shule na tukakubali tukamrudisha. Cha ajabu kabisa, hata wiki haijapita toka tumsamee, lakini leo hii hajaja shule. Je, mwalimu vipi, una taarifa naye?
Ah, Asma hajaja. Hebu ngoja kwanza. Asma. Asma. Hapatikani.
Mwalimu, kumbe Asma ana simu na namba yake.
Ah, hapana, hapana. Nilikuwa najaribu kumpigia nani? Nani? Huyu mjomba wake huyu. Huyu anko yake alikuja siku ile yule. Ndio tulikuwa tunajaribu kumpigia Asma, namba yake sina, hapana. Siwezi kuwa namba ya Asma mimi. Ya nini? Nilikuwa nampigia mjomba wake na nafikiri hapatikani.
Basi mwalimu, mimi naenda, maana nimeshamaliza kipindi huko. Kesho basi.
Okay, sawa mwalimu, haina shida. Haya. Tulishughulikie. Asma huyu. Hamudi hata kusaisha ameniishia. Kwa shida hii. We nani? Baraka! Hebu mwite mtu yoyote hapo. Njoo nimtoe vitu hivi.
Una kifua wewe baba.
Ndio nakwambia kila shetani na mbuyu wake. Yaani wewe ndo mbuyu wangu mimi.
Kweli?
Kabisa yani.
Ah, mimi ya mambo siyataki sasa. Yaani kwa nini unishike mpaka kiuno jamani? Pia angalia hapo. Mbona hujafua? Sio mpaka lazima unishike.
Asma unanidatisha sana Asma.
Niambie Uchebe.
Fresh.
Hivi kitu gani kinachokufanya unavutiwa na mimi?
Yaani wewe ninavyokupenda hakuna. Ila tu nikwambie kitu kimoja. Hapa nilipo sasa hivi yani sijiwezi, nikwambie tu kweli. Ninakaa pale, umeona pale? Pale. Tutumie dakika mbili tu. Dakika mbili tu Asma.
Hapana, mimi siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kwa nini Asma?
Naogopa.
Unaogopa kitu gani?
Wewe mbaba mkubwa.
Mimi nitakufundisha.
Hapana, mimi siwezi.
Sasa sikiliza Asma. Yaani kama unaogopa sikia. Hiyo biashara yako ya uji, mimi nitakulipa hata shilingi 50,000 tu, dakika mbili tu.
Kwa umesikia mimi najiuza au umesikia mimi nafanya biashara?
Asma.
Mimi sifanyi hizo kazi. Mimi biashara yangu ni hiyo ya uji.
Nini?
Mwalimu wangu huyo, na mwalimu ni mnoko vibaya mno.
Asma, wewe Asma, simama, simama nimekwambia. Nimekuona mpumbavu wewe, nimekuona. Yaani wewe uji shuleni, najua labda utakuwa unaumwa. Kumbe upo na mpumbavu mwenzio anakudanganya danganya huyo. Atakusaidia nini huyo? Atakusaidia nini nakuuliza wewe? Sasa nikwambie kitu kimoja. Wewe elimu unaichezea, ila utakuja kujuta nakwambia kwenye maisha yako. Mpumbavu wewe. Yaani mjinga sana mtoto wewe. Anakusaidia nini huyo mjinga huyo? Chalobalo mpumbavu huyo. Yaani wewe binti wewe. Ila huyo binti atakuja kuniua aisee. Ni moyo wangu anavyopeleka mbio. Nitakuja kufa kwa pressure.
Mwalimu, ina maana biashara ya uji inalipa kuliko hata kazi ya ualimu au?
Unajua mjomba wako ni mpumbavu sana. Yaani leo hajatokea shuleni. Mimi nikajua kwamba hajatokea shule kwa sababu labda anaumwa, ama kuna tatizo lolote limemkuta nyumbani.
Kumbe tofauti. Nipita zangu hapo nyuma hapo. Napita namkuta hapo nakumbatiwa. Anashikwa shikwa na kajamaa fulani hivi, kanamshika shika tu. Namuita Asma, simama, simama Asma. Mbio wamekimbia. Wameniacha nimebaki nimeduaa tu mimi pale. Sasa mjombako anataka nini? Eti anataka nini mjombako?
Huyu jamaa yupoje?
Mjomba, unafikiri basi ni mtu basi? Ni kajitu fulani tu hivi, kajinga kajinga fulani tu hivi. Kachafu kachafu tu. Kamevaa cheni fulani hivi kama ya silver hivi. Na kana ndevu uchebe kidogo, si uchebe, ndevu kidogo kama na nguo ya kubanza kubana bana kidogo hivi. Yaani kama mtu basi sio, yani kapumbavu pumbavu fulani tu hivi.
Ah. Pole sana mwalimu.
Nishapoa. Lakini kinachoniuma, Asma yule mimi nilimtetea mpaka akarudishwa shuleni. Sasa hebu just imagine hivi walimu wenzangu mimi watanifikiriaje? Nimemtetea mpaka afika shuleni. Leo anafanya tabia za ajabu kama hizo. Hivi akiona na walimu wenzangu huko, akiona na wanafunzi labda kuna picha gani inatengenezeka hapo? Mimi nitakuwa mgeni wa nani? Au nitafikiriwaje na wenzangu mimi? Mimi imeniuma sana kusema kweli. Sana. Yaani sijui hata nifanyeje yani. Mjomba, hebu muulize huyo Asma. Anataka shule kweli?
Asma, umenikwaza. Unanikwaza.
Watu wapumbavu. Kaka, ni macho yangu au ni wewe? Kaka Sopa, kwanza hongera sana kwanza. Unajua kuiga biashara anayofanya mwenzio uwaga sio dhambi. Je, unaweza ukaboresha zaidi ya yule anayofanya biashara hiyo? Manake hapa dada Asma alipokuwa anatuletea uji, alikuwa na manjonjo yake hapa. Mara kaika mguu hivi, mara kukorogea uji, mara kafanya hivi. Haya ndugu yangu, je, unaweza kutushawishi na sisi kwenye uji wao kama Asma anavyotushawishi?
Toshi. Binadamu ndio wafanya binadamu wenzao waonekane wabaya. Unaweza ukajitoa kwa kila kitu kwenye maisha yako, ukampa nusu ya maisha yako, alafu hata ajali, hata haoni, na haoni kama anachokifanya mwenzangu ataumia, haoni.
Samahani kidogo kwanza ndugu yangu. Hivi unamaanisha nini Sopa?
Tetesi leo amekuja hapa.
Tetesi tangu afike jana mpaka leo hii mimi sikumuona, na sijui kama leo atakuja au aje. Maana mpaka muda huu sidhani. Labda ana mchongo leo.
Akifika mwambie ama zake ama zangu.
Mbona maneno mazito?
Sasa hebu niambie, ni kwa nini umeamua kunidhalilisha kiasi hiki? Hivi unadhani mimi najisikiaje? Au ina maana we huoni kama mimi na msaada mkubwa kwako? Au hauoni kama mimi najitoa sana kwa ajili yako? Au hauoni kama mimi naweza nikadhalilika kwa ajili yako? Hauoni? Au ndo niseme na bahati mbaya? Eh? Hebu niambie, kwa nini umenifanyia kitu kama hiki?
Sopa, najua ushaambiwa mambo mengi sana, ila naomba unisamehe na kuahidi sitorudia. Please, naomba nisamehe, nielewe basi, naomba unisamehe.
Ah, sawa, ndiyo. Asa mimi nani sikusamee?
Shemeji yangu. Ah, vibaya hivyo. Ah! Bwana ni wewe au? Natumai sasa hivi lazima tukupe ubunge au lazima tukupe uwaziri. Wewe ndo msomi wetu ambaye tulikuwa tunakutegemea. Vipi shemeji? Mbona kama huko sawa? Shida ni nini?
Ni kweli kabisa shemeji, siko sawa. Kuna kitu kimeingia kwenye mahusiano yangu. Kuna binti mmoja hivi ambaye ni mwanafunzi. Je, unamfahamu?
Shemeji, hata simfahamu. Kama ningekuwa namfahamu, ningekwambia tu. Haina haja ya kukuficha.
Sawa. Utakunywa soda.
Shem bwana. Ah, mimi ndo mambo yangu ya. Sasa labda shemeji, cha kukuahidi labda. Kwa sababu ushanipa homework, maana kama umenipa homework. Kwa sababu bwana Sopa na mimi ni mtu na rafiki yake. Hawezi kunificha. Kama na mahusiano pembeni kwangu hawezi kunificha. Nitayajua tu. Nitapekua pekua, nitapekua pekua, nitapata jibu tu. Na kuahidi nitafanikiwa shemeji. Sio na wasiwasi.
Sawa shemeji, utafanya hivyo.
Sawa, asante.
Wow. Wow.
Jamani, Asma. Niambie.
Poa.
Nilijua tu ndio mida yako kwenda shule asubuhi asubuhi, ndio maana nimekuwahi.
Ndio nilikuwa naelekea. Niambie.
Nilikuwa najiuliza ile issue ya jana. Yaani ilikuwaje kuwaje kwa upande wako?
Mambo ya jana mbona ishaisha? Sitaki hata kuyasikia. Maisha malizana nayo.
We master plan wewe. Kumbe kutoka kwenye bomu yamaliza mwenyewe.
Ah, ishapita.
Wewe ndio unakubaliki sana eh. Fresh. Mimi niko poa. Basi kwa chumba tuondoke basi.
Ah, mimi naenda mwenyewe tu mdogo mdogo maana shule yenyewe hata sio mbali.
Asma, tutembeje kati chuma ipo hii hapa.
After Tesi. Mbona leo umependeza sana? Ulikuwa una safari gani?
Amna, Asma anajua mimi ni mzee wa bling bling, mzee wa kulipuka mnyamwezi kila wakati.
Hivi Tetesi, unanipenda kweli?
Asma, nakupenda. Ndio maana niko hapa. Yaani kila nikilala mimi nakuota wewe unaniharibu kwa ubongo wangu. Sina cha kusema juu yako.
Basi mwenzako mimi nilikuwa na shida.
Shida gani?
Shuleni kuna mchango. Alafu mimi hizi siku mbili hata sina hata hela. Kwa na shida kama na 10,000 hivi.
Asma. Elfu 10 ndio ilalamikia kiasi hicho. Nilishakwambia mimi ndio kukusaidia wewe kwa sababu ninakupenda. Acha hizo. Mbona 10,000? Nilikuwa ninayo hii hii tu ya kula. Kwa sababu mimi nakupenda wewe ndio maana nakupa. Shika.
Ah, asante.
Okay.
Aya, baadaye basi.
Okay, masomo mema eh?
Aya.
Vipi?
Safi.
Naona uko na mabegi, nauliza vipi?
Mpenzi wangu, hata kunikaribisha, yaani juu juu ulishaanza kunihoji maswali. Hata salamu hakuna. Kweli?
Ah, okay.
Mambo vipi?
Safi. Nimeamua kuja kupumzika hapa siku mbili tatu, ni refresh mind. Hivyo yani.
Oh. Ah, sawa, haina shida. Ila mimi nasafiri sasa, naelekea Mbeya kikazi.
Sawa, hakuna kitakachoharibika. Utaniachia ufunguo. Hata hivyo nimesha kimisi chumba changu ni muda mrefu sasa. Nitafanya usafi, nitaweka mazingira vizuri, utaenda utarudi utanikuta.
Grace, hebu nielewe basi. Sawa. Mimi mwenye nyumba nasafiri. Wewe unataka ukae wapi? Na kwa nini ukae hapa? Si una kwako? Si una chumba chako? Hebu nisikilize. Nenda kwako, nikirudi nitakupigia nikutafute. Sawa?
Sopa, kwa nini umebadilika hivyo? Yaani kila kitu kimebadilika kwako. Kwani wewe ukiniacha mimi hapa ukaenda ukarudi ukanikuta kutakuwa na ubaya gani? Eh? Hapa si kwangu mimi. Nina uhuru wa kuingia muda wote saa yoyote hapa. Masaa 24. Nenda utarudi utanikuta.
Umebadilika. Mimi ni yule yule. Rangi yangu ni ile ile. Sura yangu ni ile ile mauzauza. Nisikilize Grace. Maisha yanabadilika. Usikalili maisha kwamba kila siku yako vile vile. Hapana. Sawa. Hebu nenda bwana. Hebu nenda. Nadhani umenielewa Grace.
Naomba unipe lift.
Lift ya kwenda wapi?
Nirudi nyumbani. Sasa nitaelekea wapi? Safari yangu ilikuwa kuja kwako.
Ah, Grace. Wewe unakaa huku. Mimi nakwenda huku. Wapi na wapi? Hebu acha kunipotezea muda bwana. Ah.
Asma, kwa nini jana hujaja shule?
Nilikuwa naumwa.
Unaumwa, umempa nani taarifa ulikuwa unaumwa?
Nilimwambia mwalimu Stani.
Mwalimu Stani jana nimeongea naye kabisa na amesema hana taarifa zako, na kuna muda mpaka alikupigia simu. We Asma, wewe unamiliki simu?
Nayo.
Kwa nini unamiliki simu wakati ni mwanafunzi? Na unajua taratibu za shuleni kwetu hapa haturuhusiwi kwa mwanafunzi kuwa na simu.
Hapana mwalimu, mimi natumia simu ile kwa ajili ya biashara.
Wewe unafanya biashara gani?
Nauza uji.
Unauza uji na ni mwanafunzi. Nisikilize Asma, nikwambie, na nisikilize kwa makini sana. Sisi hapa shule hatuwezi kuwa na wanafunzi watovu nidhamu kama wewe. Wewe huna nidhamu ya mwanafunzi, na mwalimu Stani amekuwa ni mwalimu ambaye anakutetetea na kuzibia magepu yako machafu kama mwanafunzi. Sasa nikwambie kitu kimoja, nikwambie. Mimi adhabu yangu ambayo nitaka nikupe wewe, umeona viboko hivi, ni kuadhibu hizi fimbo zote mpaka ziishe kwako. Shika hapa. Shika hapa.
Naomba nisamehe mwalimu.
Nakwambia shika hapa. Mimi siwezi kuwa na wanafunzi ambao ni watovu wa nidhamu. Shika hapa nakwambia.
Hapana mwalimu, naomba nisamehe.
Sasa sikiliza. Chagua moja kati ya haya mawili ninayokuambia. Sawa eh? Ni kutandike viboko mpaka hizi fimbo zote ziishe, au tukufute shule kabisa hapa.
Hapana mwalimu, naomba niadhibu tu.
Kwa adhabu eh? Haya, shika hapa. Shika hapo chini. Weka begi lako hapa.
Mwalimu, mwalimu, naomba nisamehe. Mwalimu.
We.
Mwalimu, naomba nisamehe.
Ah, basi mama, sema juu. Sema juu. Sasa we. Niseme nikwambie kitu kimoja sema. Sawa eh? Mpaka fimbo zinavunjika zenyewe. Naomba muda wa shule ukiisha unione, sawa? Eh?
Haya, sawa, nenda. Nenda na hizi fimbo zangu. Na hizi daftari. Sawa eh? Huyu kweli muuza uji huyu. Unaona hapa?
We mapenzi ni nani? We ni shetani. Mapenzi ni unyama mtupu. Kwa nini mimi niteseke kwa ajili ya mapenzi? Wewe umekuwa nani mapenzi? Kwa nini mimi nateseka hivi kwa ajili ya mapenzi? Kwa nini nateseka kwa ajili ya mapenzi? Hivi mapenzi yametoka wapi? Kwa nini mimi niumie hivi kwa ajili ya mapenzi? Naumia mimi kwa ajili ya mapenzi, nateseka. Kila kukicha afadhali ya jana. Mapenzi ni upumbavu mtupu. Umetoka wapi wa mapenzi? Mbona unanifanyia hivyo mimi? Kwa nini nakuwa hivyo? Kwa nini naumia kwa ajili ya mapenzi? Inaniuma. Kwa nini iwe hivi jamani? Kwa nini? Kwa nini mimi niumie hivi kwa ajili ya mapenzi? Inaniuma mimi. Kwa nini mapenzi inaniuma? Inaniuma mimi mapenzi.
Dada vipi dada? Dada. Matatizo gani dadangu?
Kaka, hivi unaweza ukaniambia mapenzi ni nini? Unaweza ukanionyesha mamake mapenzi? Unaweza ukanionyesha babake mapenzi?
Dadangu, sasa nikwambie kitu kimoja. Sijui kuhusu mapenzi, sijui ni babake nani, sijui nani, mimi mwenyewe hapa sielewi kitu chochote.
Kaka, sawa, kama hujui mama yake mapenzi wala baba yake, basi nionyeshe hata mahakama ya mapenzi mimi nikashtaki. Nionyeshe kaka, nahitaji msaada.
Sawa dadangu, sawa dadangu. Sikiliza. Mimi nitakwenda kukuambia mapenzi ni nini, nitakwenda kukuambia mapenzi babake ni nani, mahakama mapenzi iko wapi. Umesema unakaa wapi?
Na mtaa wa tatu.
Chukua mabegi yako tuondoke. Chukua mabegi yako tuondoke.
Mapenzi shikamoo. Mapenzi marahaba.
Tuondoke.
Mwalimu, samahani lakini kwani huku tunaelekea wapi?
Asma, wewe nifate mimi. Sawa eh? Na ukitaka tumalize mambo yote haya, wewe nifate mimi. Sawa?
Sawa.
Ah, twende basi. Sawa. Tugea basi.
Hebu niache. Unataka kufanya nini mwalimu?
Mbona kama uelewi? Eh? Wewe sio mtoto mdogo bwana Asma. Sawa? Kitu kipi hujaelewa? Labda mimi nikwambie. Wanafunzi wote shuleni wenye jinsia kama yako wewe ya kike, huwa wote wakinikosea, umeona ile chimbo hapa ile? Ili chimbo nawaletaga hapa. Tunakuja hapa kwa niaba ya kusameana. Sawa? Kwa hiyo nifanyie hili jambo nikusamee, tusameane. Usinicheleweshe bwana, sawa? Sogea basi.
Hebu niache. Mwalimu, mimi sijawahi kufanya hichi kitu kwanza. Na siwezi kufanya. Alafu kitu kingine, kama ikitokea nimefanya, basi nifanye na niolewe. Hicho kitu unachokitaka mimi siwezi.
Kumbe hujawahi kufanya.
Sijawahi.
Sawa, sasa nisikilize. Mimi nataka nikupe utamu. Sawa? Huu ni utamu nataka nikupe. Na huu utamu nikikupa hujawahi kupata sehemu nyingine yoyote. Nakwambieje, mimi nitakusaidia. Acha Na kwanza sikiza nikwambie. Acha na huyu hata mwalimu mwingine huyu mwalimu nani huyu Stalin huyu. Huyu asikutishe wala achana naye huyo. Mimi ndio mwalimu msaidizi mkuu pale shuleni. Mimi ndio mwalimu mkuu msaidizi. Sasa mimi na mamlaka yote pale nayo. Ninakwambia hivi, ukinipa huo utamu, mimi nitakunyoshea mambo yako yatanyooka hivi. Na kila kitu kitaenda sawa shuleni. Na hatuwezi kukoseana. Wewe usinikosee bwana. Wewe nipe huo utamu tumalizane sawa?
Mimi nishakwambia siwezi.
Asma. Kumbe hajawahi kufanya.
Dadangu, yani mimi unavyoniona mpaka umri umefikia, sijui mapenzi yanatokea wapi, sijui mapenzi baba yake ni nani, sijui mapenzi alianzisha nani. So kwa hiyo hali uliokuwa nayo, Mungu atakusaidia, kwa sababu kila jambo linapotokea linakuwa lina sababu yake. Kwa hiyo vumilia, God at a place. Acha mimi nikuache basi.
Kaka samahani. Kaka nisikufiche. Hapa nilipo na miezi 6 sijawahi kukutana na mwanaume yoyote. Nimekaa chuoni nikijitunza. Najua nikirudi nyumbani nitakutana na mpenzi wangu. Lakini mbaya zaidi nimefika, hana hata muda na mimi, hajali hata hisia zangu. Kila ninalolifanya lioni, hana hata muda na mimi. Mwili wangu hauko sawa, nimekufa ganzi, akili yangu imeganda, kila kitu kimeganda kwangu. Inaniuma sana. Hapa nilipo nimejaa upwiru, upwiru umenijaa. Kaka, unaweza ukanisaidia? Nahitaji msaada kutoka kwako, naomba unisaidie.
Hilo swala la kusaidia dadangu, yaani ondoa shaka kabisa. Yaani mimi nitakusaidia vizuri kabisa. Hiyo hali yako, si mwili wako umeganda au sijui umefanyaje. Yaani unajikuta safi, viungo vyote vitakulegea. Yaani nitakutoa ile hali yako ya upwiru vizuri kabisa dadangu.
Kaka, nashukuru. Sikutegemea kama nitakutana na mtu mwenye roho nzuri kama wewe. Asante sana. Naweza nikakupa namba yako ukampigia. Mwambie nampenda. Naumia kwa ajili yake, nampenda sana. Mwambie kila kitu. Mwambie mimi nateseka, silali kwa ajili yake.
Wewe dada sikiliza, wewe unahitaji msaada wewe. Mimi nikafikiri unahitaji msaada nikusaidie nikutoe hali yako ya upwiru uko nayo. Unaniambia nichukue namba ya simu nimpigie mwanaume mwenzangu nimwambie eti mtu wako. Dada sikiliza, wewe hauko serious. Acha mapenzi ya kutese.
Kaka, naomba unisaidie kaka, unisaidie.
Asma, yaani najua umekuwa mgumu sana kuingia ndani kwangu. Sawa. Kipingamizi cha nini? Yaani kwa muda mrefu mimi na wewe tunavutana vutana tu kwenye swala hili. Ugumu uko wapi? Asma, natamani siku moja mapenzi yetu yapige hatua yaende mbele. Lakini wewe unayarudisha nyuma kila wakati. Mimi nimefanya kila kitu kwa ajili yako na unajua kwamba Sopa yuko tayari kufanya chochote kwa ajili yangu. Kwa nini hutaki kufanya kitu kwa ajili yangu?
Sopa, nimeshakwambia mimi sijai kufanya hicho kitu. Na siwezi kufanya kwa sababu nawaogopa sana wanaume.
Na ni kweli. Wapo wanaume wanatakiwa waogope, sio mimi. Mimi ni mume wako wa baadaye. Mimi ni mtu ambaye niko mbele kwako kwa kila kitu kile. Yaani ukichana mwili wangu unasema Asma yuko wapi? Unaniogopa nini sasa? Okay, sawa. Utaniogopa mpaka lini? Au ndo niamini kwamba natumika tu kwako alafu kesho utaniacha? Eh? Tafadhali nakuomba. Hatutumia muda mrefu sana. Japo tu kidogo tunaingia ndani, tutacheza kidogo, uone mazingira yangu ya ndani, uone kitanda changu. Nitasikia raha sana. Tafadhali Asma.
Sawa, sasa vipi kuhusu uji?
Wenyewe hauna shida. Na unajua kama ni issue ya biashara mara nyingi wanakusapoti. Na hata tukiingia ndani kama tukichelewa nitanunua uji wote na pesa ya ziada pia nitakupa mpenzi. Usiwaze kuhusu hilo please. Asma. Angalia. Usiogope chochote, sawa? Mimi sio kama wanaume hao waongo waongo ovyo ovyo hawa ambao hawafanyi vitu bila makubaliano ya watu wawili. Nakupenda, nakujali na nakuheshimu. Sawa? Kuwa na imani na mimi.
Aha, hapa ndo Mbeya, si ndio? Nilijua tu hakuna safari yoyote na nilikutegea makusudi. Kumbe ndo tabia yako, si ndio? Sasa basi, sikiliza nikwambie. Nataka nionyeshe dunia kwamba usaliti ni mbaya na usaliti unaua.